Tobo la mwali limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara.
Danajma, naona umenileta huku nyuma, huku nyuma tu umenileta. Kwani kuna tatizo gani?
Kwani kaka, Mzee Ndevu tuna udugu naye?
Mzee Ndevu huyu?
Mzee Ndevu huyu huyu, maana kuna siku nimemwona toka chumbani kwa mama. Na acha hata kama hivyo. Kuna siku nimetoka kwa rafiki yangu nimekutana naye gengeni pale, kanipa taarifa kwamba anamuita mama. Kwani kuna nini? Hebu nipo buyu wewe.
Sikiliza Danajma. Wewe vitu vingine kwa bi mkubwa. Wewe vifungie tu macho, wewe vifungie tu macho. Wewe achana naye tu, usivifuatilie wala nini, wewe achana naye. Lakini tutajua kipi mbivu, kipi kilichoiva.
Wake Mzee Ndevu kila kiniona ananipa taarifa, kila akiniona ananipa taarifa. Kwani kuna nini? Ndio nimekuja kukuuliza. Maki tukikaa kule mama atatuhisi. Ndio mama kutia huku pembeni.
Anakwambiaje? Ninaweza siku moja Danajma tutapita pale kwake afu tutamwangalia.
Sasa nataka mimi siku akiniita mimi tuwe na wewe. Afu na mama nikimwambia hivyo ananijia juu ananikaripikia. Kwani kuna nini kaka?
Na kitu kimoja nataka tukifanya, sawa? Sisi tunyanyue mguu wetu hapo. Napita pale kwa mzee Ndevu, napita pale kwa mzee Ndevu ndio tutajua hata kama sisi ndio baba yetu hayari au vipi.
Ila naanza kwanza kupita mimi, maana nikipita mimi ananichangamkia balaa. Siku nyingine nikipita ananipa nyanya bure, kitunguu bure, kila kitu.
Basi sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe sasa hivi unaelekea wapi?
Mimi naelekea huko kuchukua mboga.
Basi sawa. Mimi mwenyewe naika huko ndani nikikuta jungu lina nyama, mimi nadokoa, ninadokoa.
Sijui kama utakuta lakini.
Mimi nadokoa. Uwe makini huko. Kuwa makini huko.
Haya kaka.
Kuwa makini huko. Kasongo yeye atapita, Kasongo yeye. Mimi mwenyewe simkubali wala nini. Macho ya dadangu Najma kung'ati we. Mtoto mzuri namna hiyo. Kasongo yeye ukipita anga zake kuna mambo mawili. Kuwa makini. Toba la yai. Kasongo, Kasongo mimi namjua Kasongo. Lakini msindikize dadangu. Kasongo mimi namjua. Ile ndo njia zake.
Yaani huu mzimu wa Zinduna, huu mzimu wa Zinduna unanisumbua. Bondeni pale mimi nilikuwa nishamaliza, ilikuwa bado kumsukumiza tu yule binti. Yaani utajiri nimeukosa hivi hivi. Sasa nafanyeje? Lakini mganga si aliniambia nitafute tu kibinti chochote. Ah, nishakumbuka. Nitamfuata Bonela. Mimi nitamfuata Bonela. Nitamfuata Bonela. Namtia panga la utosi, namtandika panga la utosi. Lazima nimwage damu. Mimi mafanikio lazima niyapate. Mafanikio mimi lazima niyapate. Haiwezekani nikose mafanikio mimi. Yaani leo lazima niende kwa Bonela. Namtoa kafara. Haiwezekani. Kitu kizuri hichi. Angalia. Hamu. Wale. Kitu kina maumbile kimejitosheleza. Hai. Si niende kwa Bonela au si nimfuate? Lakini hili la Bonela hili muhimu. Ngoja niende kwa Bonela.
Mwali we, Zinduna wewe.
Odi.
Karibu.
Afadhali udugu wangu nimemkuta. Odi tena.
Karibu tena mdogo wangu. Karibu. Odi. Karibu tena. Karibu ndugu wangu. Karibu. Karibu. Karibu sana.
Haya, asante nashukuru. Habari?
Salama udugu.
Za siku.
Nzuri za kupotea siku mbili.
Safi dada, si wewe.
Mungu ni mwema, tupo tunapambana.
Shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Sijambo, si wewe.
Mimi ni mzima kwa kweli, namshukuru Mungu. Niambie mdogo wangu.
Bwana, mimi nimekuja. Kuja kwangu nina shida. Shida yenyewe ya marejesho. Nimepungukiwa kama 20,000 hivi udugu wangu.
Kwa kweli umechelewa muda kidogo sana mdogo wangu. Yaani mimi nimetoa hela. Ila hebu jiongeze kwanza.
Kivipi yani?
Nenda kwa Zungu.
Zungu gani?
Zungu huyu unayemjua?
Huyu huyu.
Huyu huyu Zungu. Zungu anasaidia watu wengi sana.
Sasa Zungu anaposaidia watu hivi, Zungu anasaidia watu bure?
Mdogo wangu hata kama sio bure. Lakini hata kusaidia, lakini jiongeze uende kwa Zungu. Afu utaniambia mimi utanishukuru baadaye.
Mimi tatizo mke wa mtu.
Mke wa mtu? Mke wa mtu?
Ndio.
Mke wa mtu nini? Wenyewe anafanya mangapi huko ndugu yangu? Wewe nenda. La leo litakuishia tena kesho ndio utajuaga, lakini jiongeze, enda kwa Zungu.
Basi sasa subiri niende. Kwani mume wangu anafanya mangapi huko nje? Hadi mimi nikashindwa.
Yaani hapo mdogo wangu hujakosea, wenyewe wanafanya mangapi? Wewe nenda. Dakika bado haijafika mwalimu kwa hiyo.
Naenda.
Nenda.
Naenda.
Unazidi kuwa mzuri huyo mtoto. Bonela. Mbona unazidi kuwa mzuri? Yaani Bonela uzuri wako unajua mimi unaniumiza wewe. Bonela, yaani mimi nakupenda kutoka ndani ya ufungu wa moyo wangu.
Kweli?
Yaani Wako mimi unaniumiza nafsi kabisa yani. Yaani Bonera wewe nakupenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Bonera, mimi nimekuita hapa leo nataka nikupe surprise.
Ah, surprise. Napenda sana surprise jamani.
Unapenda eh?
Kweli, napenda.
Sasa fumba macho. Fumba macho nikupe surprise. Hakikisha usione kitu.
Sawa, sioni kweli.
Aya, fumba macho. Fumba. Fumba, fumba eh? Fumba hivyo hivyo.
Maua. Jamani.
Wewe. Aya, si maua.
Ndio maua.
Wewe. Si maua.
Ndio maua. Asante.
Kasongo.
Kwa tatizo.
Ah, si maua.
We Kasongo. We Kasongo.
Jamani, yani kweli Kasongo ana aibu kweli. Yaani kanipa maofu kakimbia, kweli Kasongo ananipenda.
Tobo la mwili limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara. Zindu nawe umeleta balaa, Zindu nawe ulioyafanya ni uchafu Kenya. Zindu na wewe Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata.
Pesa sawa eh? Muda wote ukiwa na shida, kuwa na amani. Usiwaze, hapa pesa zipo. Eh? Ukiwa na shida, uwe njoo muda wowote. Sawa.
Sawa. Ila Zungu, hasa mimi 30,000 bana, niongeze kidogo, hata 50,000.
Usiwaze. Usiwe na wasiwasi.
Kweli?
Hapa pesa zipo.
Hey, jamani.
Eh.
Mbona kwa naishona?
Zungu, nina shida na wewe.
Uwe na imani sawa.
Mtoto mdogo.
Karibu ndani.
Asante.
Mama Mashaka. Mama Mashaka umeadimika kweli kweli. Yaani hivi unavyoniona hivi, nimetoka kule kwako kule. Majirani wakaniambiaje? Ah, hebu muangalie pale kwa mkamwana wake pale, ndio nimekuja huku nimekukuta. Za masiku.
Nzuri.
Yaani Mama Mashaka umeadimika kweli kweli. Haya ndio umerudi lini?
Ah, mimi na mwezi.
Una mwezi? Yaani uko hapa hapa una mwezi?
Niko hapa hapa.
Ah, tatizo Mama Mashaka unakaa sana ndani kama utumbo. Huonekani bwana. Au ndo msiba wa mjukuu wako mwali wako Zinduna bado unakukeleketa? Eh?
Kasongo. Huwezi jua mimi nilivyoumia katika msiba.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Nimeumia sana. Tena sana.
Lakini Mama Mashaka, kazi ya Mungu haina makosa. Acha tu Zinduna akapumzike. Yameshaisha.
Lakini kitendo alichomtendea huyo mtu
ndio
kuniulia yule mwali wangu.
Ndio.
Namtafuta. Nataka nimjue alimuua mwali wangu. Na nikimjua alimuua mwali wangu sitamsamehe. Unajua nanirudisha yale ya nyuma kijiji.
Ndio, ndio.
Kile kitendo kinaniuma sana, naumia katika moyo wangu.
Ndio.
Aliotenda kile kitendo mpaka leo aliniulia yule mwali wangu.
ndio Ndio.
Bado namtafuta.
Kweli, kweli Mama Mashaka. Sasa Mama Mashaka hata ukimjua sasa utamfanya nini Mama Mashaka?
Nikimpata najua mimi cha kumfanya.
Yaani Mama Mashaka unajua, yaani kwa sababu msiba umeshapita, achana nao tu, maisha yaendelee. Hata huyo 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 aliomuua mwali wako, achana naye tu, usimtafute, achana naye. Acha tu maisha yaendelee Mama Mashaka. Basi acha tu maisha yaendelee Mama Mashaka. Au wewe unaonaje?
Nimesema alimuua mwali wangu sitamsamehe, nitakachofanya nakijua mimi.
Kweli mama Mashaka, kwa sababu hata mimi mwenyewe msiba ule umeniuma kweli yani. Yaani hapo napoongea mimi mwenyewe najisikia yani mimi nakumbuka lakini sawa mama Mashaka. Kwa hiyo umesema kwamba lazima mtafute alimuua. Kwani nakuwa nani kamuua nani? Nani kamuua mwali wako? Nani?
Ndamjua hapo hapo aliyomuua mwali wangu.
Ah. Basi sawa mama Mashaka, mimi nilikuwa naenda kwa mzee nani pale, tutaonana basi. Haya mama Mashaka, kwa heri bwana. Mama Mashaka bwana.
Udugu.
Udugu niambie.
Na saa hizi.
Salama za jioni.
Ah, safi, shikamoo.
Maba za biashara.
Safi za tangu jana.
Nzuri, niambie mdogo wangu. Ulifanikiwa?
Udugu. Nimefanikiwa dada, 30,000.
Anaga shida yule.
Zungu hana baya. Ya hapo nimefanikiwa, lakini cha moto nimekipata. Tena nimekiona.
Haya ndugu wangu.
Nishapoa Nimesilika kwenye marejesho.
lakini mradi wako limekunyokea limepita. Ndio anavyotusaidiaga wote mtani tukimbiaga kule kule kwa huyo nani Zungu.
Yule Zungu.
Zungu? Ah, sio mmoja wote.
Basi mimi sibanduki kwake.
Au mwachi?
Ah, kanimwache vipi?
Tutakuwa wote mimi na wewe.
Mtu na dada yake. Wewe sasa niachie mimi.
Be.
Simu inaita.
Nani anapiga huyo?
Mzee Ndevu anapiga.
Hebu nenda kwanza chana nitaongea naye mimi baadaye. Mzee Ndevu sikuagiza muda ule baadaye anapiga tena. Hebu ingia ndani nitampigia mwenyewe baadaye, nenda bwana. Ah.
Udugu. Udugu tena nani?
We. Mambo yangu ndio ndevu huyo.
Kwani wewe ndio mwanao?
Ndio Matola wa kwanza. Ndio Matola wa kwanza.
Nikaja jirani tu, nikaja jirani Mungu nisaidie kizazi changu, nisaidie kizazi changu mimi.
tu kwa mama Shaka.
Nafauzia jamani, nafauzia jamani. Mungu nisaidie.
Katoka kwa mama Shaka, katoka kwa mama
Nisalimie utakulipa, nisalimie utakulipa.
Hakuna mwenyewe. Babako mwenyewe, babako mwenyewe, mamako
Na mama vikoba, na mama vikoba.
Nilikuwa mama Shaka, nilikuwa mama Shaka wewe.
Anakuharibu
Anakuharibu, unapita bila kusemea, unapita bila kusemea. Ndio uliofundwa, ndio uliofundwa.
Natoka na vitu, natoka na
Kinacho. Hatoki nacho wewe kaa tu jirani hatoki nacho. Hivyo Matola kweli kuna mtani Matola. Hebu leta kichwa ndani kisumo.
Huyu anakuharibia,
Ananiharibia ni babako anatoa hela. Babako anatoa hela.
Anatoa.
Hebu peleka kisu ndani huko utapelekwa polisi Matola.
Wala sipelekwe polisi.
Oh, wewe cheza na maisha.
Huyu anakuharibia.
Anakuharibu mama Shaka kuharibu. Anakuharibu mama Shaka. Hebu peleka kisu ndani huko.
Nitamchinja nitafanya supu.
Sasa mchinje, mchinje, mkimbize mchinje utaenda jela nakwambia nenda. Unalitafuta wewe.
Nitalipata.
Wewe Bonela, naomba kaniletee maji ya kunywa. Bonela. Kaniletee maji ya kunywa mdogo wangu. Bonela, kaniletee maji ya kunywa. Bonela, si naongea na wewe? Wewe Bonela wewe.
Abedede.
Nini mimi kuna maji ya kunywa?
Mungu sijasikia hata.
Asa hujanisikia ulikuwa akili yako inasikiliza vitu gani?
Kasongo dada yani.
Ndio anakufanya ucheke cheke kama chizi. Amefanya nini Kasongo?
Yaani jana kaniletea maua dada.
Maua gani?
Maua mazuri wewe.
Kwa nini anakufanya unacheka kama chizi kaona jela jipya?
Amna, nimefurahi tu. Yaani
Kikatokea nini? Maana hapo mwenzako nimekuita mara mbili. Haunisikii.
Yaani nafikia maua mazuri wewe kabisa na kweli Kasongo ananipenda.
Au mimi nimesikia vibaya? Kasongo huyu namjua mimi?
Ndio huyo huyo namjua kama.
Asa Kasongo na ile mashuka anakupeleka wapi? Sikiliza nini kushauri mdogo wangu. Ndio kwanza uko darasa la 6. Mwakani darasa la 7. Yaani wewe focus na masomo yako. Masuala ya Kasongo sio kuletea maua, sijui kufanya nini, achana nayo, anakupoteza yule. Mimi nakushauri kama dada yako, achana naye. Kama ni maua amekupa katupe kule bondeni, achana nayo. Anakudanganya huyo, anakupoteza.
Ananipenda kweli yani, mimi nakwambia.
Wewe huyo anakupenda Kasongo.
Kweli tena nakwambia ananipenda yeye sikwambii sana.
Kasongo huyu mimi namjua mimi au mwingine?
Huyo huyo kwani yupi tena?
Mungu nataka nicheke mimi.
Afa anaonekana na aibu yule. Maana kanipa maofu kakimbia.
Kwani sio kimbia?
Si ana aibu. Yaani aibu.
Umemwitia mwizi au umefanya nini?
Aibu kakimbia.
Kasongo mjue mimi.
Ndio.
Akuone aibu wewe.
Aha.
Achana nayo, anakupoteza yule. Mimi nakushauri kama dada yako, achana naye. Kama ni mama amekupa katupe kule bondeni, achana nayo. Anakudanganya huyo, anakupoteza. Sijui unanielewa? Focus na masomo yako, achana naye. Umenielewa wewe?
Au unamtaka wewe?
Umesemaje? We mtoto wewe. Mimi namtaka Kasongo mimi. Kwa kipi alicho nacho yule kaka? Tena ukome. Unasikia wewe? Tena unikome na ukomazike mshenzi wewe. Eti mimi namtaka Kasongo. Kwa kipi alicho nacho yule kaka? Tena naomba ukome na ukome. Kalete maji huko lione kwanza.
Oh, tobo la mwali limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara.
Kwa nini upendi kunisikiliza mimi mume wako? Au kuna mwanaume mwingine ambaye unamsikiliza eh? Kwa nini upendi kunielewa mimi ninachokiongea?
Ila mume wangu nayo una gubu. Yaani mwezi mzima huu unatembea na maneno hayo. Acha kutembea na mama mamjumbe. Kila siku mimi nakwambia nishaacha yule. Sasa hivi mwezi sijaongea na yule mama hata mpaka majirani wanasema, "Wewe vipi na shoga yako mmegombana au vipi?" Nimemwacha kisa wewe. Nimekusikiliza unaona mimi mpumbavu.
Nisikilize. Nisikilize kitu kimoja Koko. Nisikilize mke wangu. Mimi sio chizi. Unasema eti una mwezi mmoja. Wakati juzi mmesimama pale kwa kina nani?
Wewe baba.
Kwa kina Kazembe. Kwa kina Kazembe mmesimama. Mmesimama mnaongea, mimi nawaona. Au ningekuja pale pale nani Koku?
Ila kuna mtu alisha kusema wanaume wanagubu. Hasa mume wako na wewe nimeweza kujionea. Kila siku mimi nakwambia nimeshaachana yule mama lakini au unamtaka yule mama wewe?
Unasema nini?
Wewe unamtaka.
Wewe, huu mwili wangu wa samani, usifikiri.
Haiwezekani wewe unatembea.
Nisikilize, mimi usifanyishe na wewe. Mimi najiheshimu, umesikia? Najiheshimu afu namheshimu kama nini nani? Mama mjumbe, usifananishe na vitabia tabia vyako ulivyovianza.
Utajua mwenyewe bwana.
Eti mimi namtaka afu nanibania na pua kabisa. Eti unamtaka mama mjumbe.
Utajua mwenyewe bwana.
Koku. Koku. Usinitafutie balaa.
Kwani si nimesikia na wewe, yani wewe mwanaume wewe.
Nakwambia kwa mara ya mwisho Koku.
Basi sawa nimesikia mume wangu.
Nitakuchimbia shimo, nitakufikia ukiwa mzima mzima.
Naomba nisamee nimesikia.
Wewe unanichukulia poa.
Nimekusikia wewe baba. He?
Unamfukia nani? Unamfukia nani?
Ah. Basi maliza, angalia, angalia.
Afu mimi wewe. Afu hiyo zalau yako Koku. Utanitafutia balaa, umesikia? Bukoba mbali kwenu.
Kunja kidole chako bwana wewe. Mimi nishakusikia. Yule mama achana na yule mjumbe. Nimeshakusikia. Sasa hivi nakuhusu nini?
Lili. Karibu sana, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante tu. Sasa vipi ile issue ya kazi, mbona kimya?
Ishu gani tena?
Kwani umesahau tulivyoongea juzi?
Juzi. Yaani juzi mimi nawe tulikutana?
Pale tumekaa dukani kwa mama Nasili pale.
Ungeniuliza bwana ule mchongo wetu vipi? Umezunguka zunguka. Lili bwana. Sasa
Haya, leo siku ya tatu uko kimya.
unajua Lili, haya mambo yanahitaji subira. Haya mambo yanahitaji subira. Kuwa mvumilivu. Umesikia? Unajua kwa sababu gani? Yule jamaa wangu kule kiwandani nilipokuambia kwenye ile kampuni ile, yuko busy sana, ana watu wengi kweli kweli. Ndio maana unaona siku zinaendaenda, lakini subiri. Lili, mimi nikuahidi, wiki ijayo lazima upokee simu.
Sio kama unanidanganya tena.
Mimi nikudanganye wewe? Mimi nikudanganye wewe? Wewe nikudanganye mimi?
Kumbuka sina kazi.
Mimi najua kama huna kazi.
He. Alafu ujue pesa inauma eh.
Fanya uvumilivu. Wiki ijayo unapigiwa simu wewe.
Asilimia simu.
Asipokupigia simu, wewe asipokupigia simu, nifate hapa.
Yaani kama unanidanganya, hama zangu ama zako.
Ndio shakuwa hayo tena.
Kwa sababu mimi siku tatu uliniambia tu kesho nitaanza kazi, utanipigia simu yako sijaiona mpaka leo. Unategemea nini hapo kama hujanidanganya?
Kwa hiyo wewe unaona mimi nimekudanganya, si ndio?
Ndiyo, kwa sababu siku zote zimepita hujanipigia. Yaani kama unataka kuniletea mambo ya Kiswahili, mimi ndio Kiswahili zaidi yako.
Sasa nini bwana? Kwani vile venyewe bei gani umenigea? Si shilingi 20,000 tu.
Sio vihela kaka, lile ni jasho langu. Sijui unanielewa? Lile ni jasho langu.
Lili bwana, mimi nishashika hela nyingi, 20,000 kitu gani bwana Lili?
Shika pesa mimi sio shida zangu. Ndio nimeshakwambia.
Basi wewe usiwe na wasiwasi. Wewe wiki ijayo mimi nakwambia utapigiwa simu.
Sawa. Leo juma ngapi?
Leo Alhamisi.
Kwa hiyo nije Alhamisi ijayo.
Njoo Alhamisi ijayo.
Ajichanganye.
Umeleta balaa Zinduna we ulioyafanya ni uchafu Kenya. Zinduna wewe Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili
Odi odi hapa.
Karibu.
Odi.
Karibu. Karibu baba.
Asante sana. Shikamoo.
Maba kwema?
Kwema tu hapa nyumbani.
Nzuri za huko.
Salama pilika.
Za bondeni huko.
Ah, Mungu anasaidia.
Karibu.
Asante. Ah, nimeshitushwa na simu yako mama.
Nilikuwa nina shida ya mboga.
Ah, mboga mama yangu bwana, nimeishiwa.
Umeishiwa?
Maka kuna jamaa nilipata atandika kaja akachukua chukua mzigo ule. Kabeba, nadhani kesho kutwa ndo kuna jaruba nitatoa. Kama ikiwezekana kesho kutwa mapema tu nikuaishie. Ulikuwa unataka tembele mchicha?
Nilikuwa nataka tembele, nataka na mchicha, nataka Changanya.
Ah, kwa hiyo nichanganye changanye. Basi haina shida mama yangu.
Lakini baba samani. Mimi mwenzio nilikuwa na kitu nikwambie.
Mama.
Yaani kidogo kimenitoa ndio maana nikakuita. Mimi nina shida moja nataka nikuambie. Yule rafiki yako. Yule rafiki yako yule. Mzalamu. Mke wake anatembea na mjumbe. Rafiki yako yule.
Mke wa Mzalamu anatembea na mjumbe.
Ndio.
Mimi sababu mama yangu.
Baba mimi ninazo. Na siwezi kukaa na kitu. Siwezi kwa kweli siwezi. Nikaona nikuambie kwa sababu ni rafiki yako wa karibu.
Kiukweli ni rafiki yangu. Hili jambo mimi kwangu limekuwa geni kidogo.
Hapana, sio geni baba, ni muda mrefu. Na kama nisingekuona mimi nitaka nimuite.
Sasa mama usimuite kwanza haraka haraka.
Nisimuite.
Unajua ile ndoa ya watu. Wale ukisema tu unanilia hapa tayari tumeshavunja ndoa.
Mwanangu, lakini fanya juu chini kabla hazijaanza kwenda mtaani.
Basi mimi nashukuru kwa taarifa mama yangu.
Na mimi nashukuru babangu.
Haina shida, mimi nitajitahidi. Nikipata nafasi ya kukutana naye tu nitazungumza naye kiutu uzima.
Basi babangu nashukuru.
Haina shida mama.
Haya, baba, Haya, nashukuru.
Nashukuru sana mama. Haya mama.
Haya, karibu tena.
Asante sana mama. Haya.
Umeleta balaa Zinduna we ulioyafanya ni uchafu Kenya. Zinduna wewe Kasongo una zako tamaa.
Mama.
Be mwanangu. Ulikuwa wapi mwanangu?
Nimetoka kwa rafiki yangu. Sasa nilipopitia pale gengeni nikakutana na mzee Ndevu.
Toka asubuhi.
Ah, nimekutana na mzee Ndevu kasema anakuita kule.
Mzee Ndevu gani?
Mzee Ndevu kule gengeni anakuita.
Mwanangu, haya yakuhusu ya mzee Ndevu.
Kasema lakini usichelewe.
Hapana, yakuhusu nasemea kwako ya kuchelewa nyumbani. Mzee Ndevu ni nani?
Mzee Ndevu anakaa pale gengeni.
Gengeni wapi? Sio vizuri unavyofanya hivyo. Mimi nitaenda kwa mzee Ndevu. Hebu ingia ndani huko. Fanya haraka, ingia ndani tamalizana naye mimi mzee Ndevu.
Mama mjumbe. Habari ndugu yangu.
Salama.
Majukumu.
Na majukumu nzuri shemeji. Kwema huko?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wewe mama mjumbe. Vipi tena katika harakati zako?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu, nilikuwa nazunguka zunguka tu maana hata sioni cha kufanya nyumbani.
Mimi nimetoka zangu hapa kwa nani yule mtaa Kasongo. Nielekee kidogo duka la dawa maana najisikia kidogo sijisikii vizuri kichwa changu.
Shemeji.
Naam.
Yaani nilikuwa nakutamani kweli kukutana na wewe.
Ulikuwa unanitamani?
Yaani nilikuwa nahitaji kukutana na wewe.
Wewe unaniambia ulikuwa unanitamani sana, umenistua eh? Niambie mama mjumbe, kuna kesi gani tena?
Yaani shemeji wewe. Hivi shemu, hivi mkeo kwako unampa chakula na shiba kweli?
Unasema?
Yaani namaanisha unamlisha mkeo anashiba?
Ashakuja kwako kuomba chakula?
Shemeji, hebu kaa na mke wako vizuri. Aache kula vyakula vya wenzie. Si unanielewa shemu? Mwambie huyo mke wako aache kabisa. Yaani mpe chakula ashibe, aache kudokoa vya wenzake.
Ndio maisha ni shemeji. Mjumbe. Mjumbe. Mama mjumbe. Huyu mwanamke anamaanisha nini? Ale ashibe. Hivi anamaanisha kitu gani? Ale chakula ashibe. Aache kula chakula cha wenzie. Mbona dunia naona kama yangu.
Yale maneno ya mama Mashaka yamenistua kweli. Anasema amerudi kivingine. Anamaanisha nini? Lakini aliponichanganya zaidi ni pale aliposema kwamba hatomwacha salama aliyemuua binti yake. Yaani pamoja na kumpelemba pelemba kwamba aache tu maisha yaendelee, anaonekana kutobadilika kabisa, yani ana msimamo, kasimama kwenye msimamo wake ule ule. Mimi nitabaki salama kweli?
Sasa bahati nzuri hajajua kama mimi ndo nimemuua mwali wake. Hivi akijua sasa hapa sijui nifanyeje. Lakini hili ngoja nimfikishie Mzalamu. Ngoja nimfikishie Mzalamu nione ananishauri vipi. Hebu ngoja.
Unajua ndugu yangu.
Naam.
Hapo bwana nataka zangu kuzura zurura huko. Lakini kuna jambo nilikuwa nataka nikutafute. Hapo imekuwa tu kama bahati tumekutana hapo.
Afu wewe mbea wewe.
Sio mbea ndugu yangu unajua. Yaani hapo imekuwa kama bahati tu.
Wewe unakutana na mimi jambo wewe mbea.
Sio jambo. Yaani sio umbea unajua. Unajua wewe mwanaume mwenzangu. Wewe mwanaume mwenzangu.
Ndio.
Na isitoshe wewe ndugu yangu karibu, rafiki yangu karibu.
Ndio.
Lako langu langu lako.
Nini tena?
Ndugu yangu kuna kitu kimenikaa nashindwa hata yaani nashindwa kukuambia, yani nimejikuta tu niko katikati. Shemeji bana, kuna siku bana nimefika zangu bondeni kule chini. Pale kwenye mabongo kama unavyojua.
Kule chini
Kama kawaida. Sasa kwa pembeni hivi nikamwona huko na mjumbe. Kama vile na mjumbe kuna kitu anamwambia, sio alikuwa anampelemba pelemba mjumbe.
yuko na mjumbe au yuko na mama mjumbe?
Na mjumbe yuko na mjumbe.
Mjumbe huyu hayuko na mama mjumbe, mjumbe huyu.
Huyo huyo mjumbe. Yuko na mjumbe.
Hivi familia ile inatafuta nini mimi? Ile familia inataka nini mimi ile familia?
Lakini kwa makini shemeji. Sio kasema ndugu yangu, kwa makini shemeji.
Wewe hujamaliza.
Ndugu yangu, nyumba yako kuna mtu anajaribu kuwasha moto. Kwa ile maganda viberiti nyuma, kuna mtu anajaribu kuwasha moto.
Msukuma, hujawahi kuniona nikiwa nimebadilisha uso wangu.
Kuwa makini ndugu yangu. Mimi nimekupa tu taarifa kama ndugu yangu.
Hujawahi kuniona. Mimi kwanza kitendo cha yule mama kutembea naye nimemkataa. Bado tena analetea janga nyingine mjumbe. Mjumbe anamtaka nini mke wangu?
Sijajua.
Msukuma, mke anauma.
Najua.
Katika vitu vinavyouma ni mke anauma ndugu yangu.
Najua ndugu yangu.
Mimi amani sina nyumbani kwa ajili ya yule mpuzi.
Najua ndugu yangu.
Muda wowote na kuhakikishia, muda wowote, nyakati zozote, muda wowote, wakati wowote, lolote linaweza katokea. Mimi nitakuja kumfanya vibaya hata mimi macho yake.
Ndugu yangu, lakini nimekwambia sio kwa ubaya.
Atanijua mimi kama mimi ni Mzalamo.
Nimekwambia sio kwa ubaya lakini ndugu yangu.
Nikimshindwa kwa hivi nitaenda naye kwa hivi.
Ndugu yangu, haya bana, lakini sio kwa ubaya ndugu yangu, kwa makini tu.
Atakuja kuwa mfano katika dunia hii.
Haya ndugu yangu.
Yaani achezee vitu vingine lakini sio kambi ya jeshi.
Sawa ndugu yangu, kwa heri.
Yaani na kama una mazoea naye mwelekeze kabisa. Kama unaongea naye mwelekeze kabisa.
Haina shida.
Kanibadilisha nafsi.
Kaka.
Muda wote na nikamfikia mimi yule.
Go, hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa sinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna.